Hamna mtu ambaye angependa wafanyabiashara wafungiwe biashara zao tu kiholela. Hakuna mtu ambaye angependa hilo. Lakini huwezi ukaweka sheria kwamba, huwezi ukaweka kifungu kwamba eti kwa sababu zozote zile. Sisi wote tunajua kuna sababu ambazo ni za lazima biashara ifungwe, na ndio maana hata kwenye maelezo yangu ndani ya bunge na nje ya bunge nilisisitiza hilo kwamba zipo sababu ambazo ni za lazima. Kwa mfano, leo hii kama nchi tunaweza tukaruhusu leo hii watu wanaanza kuingiza mchele hapa, wanaingiza mchele ambao ni feki, mchele ambao ni bandia, halafu kauzwe kwa wananchi, halafu tukikuta watu hao tusiwafungie biashara. Ni kweli, na hao tunakuwa tunamlinda nani? Kwa sababu tutakuwa tunawaua wakulima wetu, tutakuwa tunawaua wafanyabiashara wetu ambao wanafanya biashara kihalali. Leo hii kweli tunaweza tukaenda kwenye maduka tukakuta duka ambalo linauza bidhaa feki, linauza bidhaa bandia, halafu tukaliacha, halafu mfanyabiashara anayeuza bidhaa ambazo ni halali akatuelewa. Hatuwezi kufanya hivyo, na kama taifa lazima tuyakatae haya mambo. Na kama waziri huyu wa fedha, hizo ni biashara zake, atakwama tu, kwa sababu hakuna nchi ambayo inaweza ikaua mifumo yake ya usimamizi kwa sababu ya kufeva mambo ambayo yanayovunja sheria. Kwa hiyo ninachoweza kukisema na kwa uhakika kwamba tulianzisha TBS, tulianzisha TMDA, tulianzisha FCC, tulizianzisha taasisi zingine za kiusimamizi kwa namna ya kudhibiti na kuzuia. Sasa huwezi leo ukafika mahala kwamba kwa sababu yoyote ile eti biashara haiwezi kufungwa. Moja, hata huyo mfanyabiashara mwenyewe utakuwa umlindi, wananchi utakuwa walindi, afya za wananchi utakuwa walindi, na hakuna kingine chochote ambacho utakachokuwa una kifeva. Vingine labda ni biashara zako binafsi. Na mimi niseme kama waziri wa fedha Mwigulu Nchemba, hizi ni biashara zake binafsi, atakwama tu kwa sababu hakuna taifa ambalo linaweza likaruhusu haya. Lakini pia yeye huyu huyu si mtu leo, sio kwamba leo ndio ameteuliwa uwaziri, ameshakuwa waziri. Wananchi hapa wa machinga hapa wameteseka, wafanyabiashara wa machinga hapa wamefungiwa biashara zao wakaondoka kwenye maeneo, lakini wananchi wameteseka leo, wananchi wameteseka. Kuna mambo ambayo kwa mfano ya kufungiwa biashara katika kodi. Wananchi wamelalamika huko Kariakoo, wamelalamika wapi? Ametunga kanuni mbalimbali ambazo zimeenda kuua biashara zao. Sio waziri leo ambaye anaweza akapata uhalali mbele ya mamlaka ya wafanyabiashara kwamba ni mtu ambaye anatetea wafanyabiashara, kwa sababu ni yeye aliyekuwa ni waziri. Lakini waziri huyu huyu tulimkataza wakati analeta hoja yake ya kuzuia wafanyabiashara mahiri wakubwa wanaokuja kuwekeza hapa nchini eti wapate msamaha wa VAT, wapate msamaha wa corporate tax. Sasa hao wafanyabiashara wengine ambao waliwekeza wakiwa wamelipa hizo kodi watashindanaje naye huyu? Na lakini alitukatalia. Akaja na pendekezo la kusema kwamba wakosaji wa makosa ya transfer pricing wanapofanya makosa ya kutengeneza miamala inayokwepa kodi ya transfer pricing wasipigwe fine. Alitukatalia. Leo hii ameenda kuua bezi ya kodi. Serikali inakosa bezi ya kodi, wanakuja kulazimisha kwenda kutoza ushuru wa mafuta, unakuja kulazimisha kwenda kutoza ushuru unaenda kuweka ushuru kwenye, unaenda kuweka tozo kwenye mafuta, unaenda kuweka ushuru kwenye simenti, jambo ambalo kodi ambayo ingeweza kulipwa tu ndani ya nchi yako. Tunapojenga nchi leo lazima tuzingatie kwamba nchi inahitaji fedha ya kuendesha mahitaji yake. Uwezo ukamkaribisha mtu leo aje umemsamehe kodi zote, umemsamehe VAT, umemsamehe corporate tax. Ni matilioni ya fedha ambayo leo tunayakosa kutokana na hayo maamuzi mabaya, kutokana na maamuzi hayo mabaya ya waziri huyu. Leo hii umeshindwa kukusanya kodi, unakuja kuwabana wananchi huku. Wananchi hawa wamepata mfumuko wa bei ambao haukupata majawabu mpaka leo. Wamepambana hivyo hivyo, mfumuko wa bei kila mahala, vifaa vya ujenzi vimepanda, vyakula vimepanda. Waziri huyu huyu wa fedha ambaye anajua kabisa solution ya namna gani angeweza kuwaondoa wananchi hapa kwenye tatizo la mfumuko wa bei, lakini ameshindwa. Matokeo yake leo tena unakuja unasema unataka kupandisha mafuta, huku akijua kabisa kupandisha mafuta maana yake ni kutengeneza mfumuko wa bei. Unakuja kupandisha simenti, huku anajua kabisa kupandisha simenti ni kuongeza mfumuko wa bei. Kwa hiyo mimi ninachosema, huyu waziri wa fedha ni vizuri sana akawa msikivu, ni vizuri sana akawa muelewa, hata kama unafanya biashara, kwa sababu saa nyingine tunaingia kwenye mgogoro mkubwa, mnakutana na waziri ni mfanyabiashara. Sasa ukishakutana na waziri ambaye ni mfanyabiashara, saa nyingine anazungumzia sasa biashara zake, hazungumzii tena taifa. Lakini kama taifa hatutaweza kukubali leo nchi yetu iruhusu watu wauze bidhaa zozote zile alafu eti wasifungiwe biashara. Hatutakubali wafanyabiashara leo. Mtu leo anaenda kuagiza, analeta mchele Ulioisha muda wa matumizi, analeta mafuta ya kula yaliyoisha muda wa matumizi, analeta mchele ambayo ni feki, aruhusiwe tu eti biashara yake isifungwe. Je, hawa wananchi wanaouza mchele halali wanafanya nini? Na je, hao unaoua biashara zao, unatengeneza biashara au unaua biashara? Hii mifumo ya udhibiti iliwekwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuna usawa katika ufanyaji wa biashara. Sasa ukishakuwa msikivu katika maeneo hayo, unaweza kusaidia sana taifa lako kupiga biashara. Kwa hiyo kufanya biashara. Kwa hiyo kama sisi kama taifa, ninachosema sisi kama taifa hatutakubali. Na lazima waziri wa fedha na iwe mwanzo na mwisho kutengeneza kama nilivyosema na jana kwamba iwe mwanzo na mwisho kuwa na sera ambazo zisizotabirika namna hii. Hata kamati ya bajeti wamelalamika leo sasa hivi wakati wanawasilisha, wanalalamikia kodi zinaanzishwa bila utafiti, bila tathmini. Unatoa misamaha ya kodi ambayo haina tathmini, haina utafiti. Mwisho wa siku taifa hili tutaliangamiza tusipofuata taratibu na sheria zilizowekwa na nchi.
Amesema kwamba tatizo lako wewe unapenda kupinga mambo hata kama ni mazuri kiasi gani, lakini unapenda kupinga.
Mambo gani? Mambo gani bila kutaja? Kwa sababu kama ni analyst mzuri, mimi nilichozungumza nimetoa evidence kwamba jambo gani ambalo ninalikubali, jambo gani ambalo sikulikubali. Na hotuba zangu ziko very clear. Nampongeza Mheshimiwa Rais katika maeneo mengi tu. Yeye ndio anashindwa kutoa majibu ya wabunge, matokeo yake anakimbilia kwa Mheshimiwa Rais, kila jambo Mheshimiwa Rais, kila jambo Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo yeye mwenyewe, yeye ndio anayeshindwa kutoa majawabu kwa wabunge wanaomuuliza, na badala yake anakimbilia kwenda kujificha kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ana tatizo gani? Wewe amekupa mamlaka hapa kuja kuwa waziri wa fedha ili uweze kutoa majawabu sahihi kwa waheshimiwa wabunge yale wanayoyauliza kuhusu maendeleo ya nchi, na unatakiwa kutoa majibu yanayowiana na hayo. Sasa mimi Mpina, mambo ambayo anayonizungumzia leo kwamba ninapenda kupinga tu. Si mimi huyu huyu ndio niliyosema kwamba hatutaki kuwa na biashara, kuwa na kodi za ubaguzi. Hauwezi ukabagua grupu moja la watu ukasema hili lisilipe kodi alafu wengine walipe kodi. Usawa katika ushindani utautoa wapi? Lakini hayo mapato ya nchi ambayo unayoyapoteza utayafidia na nini? Matokeo yake leo tunaenda kuwaadhibu wananchi kwa sababu ya mipango yake mibovu tu, kwa sababu ya planning zake za kodi ambazo ni mbaya tu ndio zinatupeleka huko. Lakini haya nimezungumzia mambo mengi mbalimbali yanayohusiana na wizara yake ambayo mengi yeye ndio anayeshindwa kutoa majawabu. Nimezungumzia swala la misamaha ya kodi. Nimezungumzia swala la misamaha ya kodi. Nimezungumzia swala la yeye kuchukua mikopo nje ya nchi bila kulishirikisha bunge. Kosa langu liko wapi? Nimezungumzia yeye kwenye matumizi mabaya, kwenye taarifa nimezungumza mimi kabla ya CAG. CAG amekuja kuconfirm kile nilichokizungumza. Nimezungumza jinsi ambavyo alivyoenda kutusababisha matatizo makubwa kwenye miradi ya SGR. Kwenye miradi mikubwa ya SGR ambako zaidi ya trilioni 4. Kwa sababu hata kuwepo kwenye nafasi yake ya waziri labda neema ya Mungu, lakini ukweli ni kwamba hana sifa ya kukaa kwenye nafasi hiyo, kwa sababu hauwezi ukawa na contradiction kila mahala.